Kuna tukio ambalo limetokea, kuna kijana mmoja ni mwimbaji wa muziki wa dini, alipewa gari na mhubiri wa dini yake. Kwa mujibu wa yule msanii, anasema toka alivyogewa lile gari maisha yake yamekuwa tofauti, ameanguka na nini, na akaenda mbali kwamba amechukuliwa nguvu yake ambayo yeye alikuwa nayo. Sasa hapa kuna mtu anaweza kana anajiuliza, tunafahamu mikono, ukinipa mkono unaweza ukanyibia nyota kupitia mkono. Lile gari huwa linafanywa kitu gani, ama kile kitu ambacho mtu atakuwa amekupa kinaweza kuwa kimefanywa kitu gani mpaka kinyibie mimi nyota au kishushe mafanikio yangu?
Mimi sisemi kama huyo kwamba gari yake ilifanyiwa kitu, isipokuwa nakuja kujibu katika swali lako kwamba mtu anaweza akakupa kitu, lakini kile kitu akakifanyia njia anazojua yeye, kukuwekea mitego katika kile kitu, ukikitumia ukawa ni mwenye kuporomoka katika majambo yako. Iko sihiri hiyo ya kuweza kukufunika kwa kivuli maalumu cha ushirikina. Baada ya kufunikwa ikapelekea kuharibu kila jambo lako, kama jina lako likaharibika, pawa yako ikaharibika, ama wakati mwingine akalipangua jina lako. Akalipangua jina lako. Pengine mtu unaitwa Muhammad akapangua jina lako. Akipangua jina lako, ile pawa inakuwa haipo tena, ikapelekea mtu kuporomoka, kwa sababu kila mtu alivyoumbwa Mungu amempa pawa yake, amempa pawa yake. Jina lako linakuwa na pawa yako, kwa mtu anaweza akalipangua. Na hiyo watu wanapanguliwa. Pengine umeoa mke kwa jina fulani, likapanguliwa jina lako, ule mke akakuthamini tena kama wewe ni mume, ama wewe ukahumthamini tena kama wewe huyu ni mke. Ikawa habari nyingi ambazo kwamba anapaswa kuzijua yeye, ukawa unawaambia watu wengine. Leo hapo watatu kwenye ndoa ambao majina yao yamepanguliwa. Unakuta mwanamume ananunua kiwanja, anajenga mpaka nyumba anamaliza, lakini amwambii mkewe.
Anamwambia mamake.
Yes. Au mwanamke akawa na mipango ya kujenga mpaka kamaliza, lakini hamwambii mumewe. Habari akazisikia kwa mtu mwingine, lakini si kwa mtu anayelala naye kitanda kimoja, chumba kimoja.
Hatua mbaya sana.
Maana yake kapanguliwa jina lake. Kwa mtu kukutegea kitu akakupa, hii inawezekana sana, na haya mambo yanafanyika sana, lakini sisemi huyo kama limefanyika hilo jambo, umenifahamu vizuri, lakini haya mambo yapo.